Yo, jamani, roho imeuma jamani. Kweli angetoka hata tumpige hata mara moja moja, hata kila moja ampige moja. Kweli moyo ingefunguka.
Mnafungia maovu. Mtoeni huko ndani. Atoke huko ndani. Eh? Mtoe huko ndani. Kwani amnyanyasa mtoto?
Tunaamua kumtandika dakika 5 angetupa. Tungemnyosha, yani tungempiga, tuna hasira kwa ajili ya mateso aliyompa mtoto wa watu.
Hicho kipigo ni cha kumweka mwanao uliomzaa kabisa kwa akili yako kweli?
Tuingie huku ndani. Yaani ashukuru kwa hofu ya Mungu. Yaani apigwe leo. Na kama defender isipokuja, hapandi. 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 Tunamwachaje? Aje kutulia mtoto ili akae huko ndani wa kwake. Umama leba kweli umama. Eh? Umama kaenda leba. Tupigi jamani, atoke huko ndani balozi.
Mtoe nje.
Ingie. Kama unaingia. Nachoma. Au tupandishe mama juu. Yaani amuue mtoto. Malau akae. Malau umeingia huko.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Olkung uliopo kata ya Terati jijini Arusha, ambako wananchi wa eneo hili wamekasirishwa na kitendo cha mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Salome Pokela. Mwanamke huyu anatuhumiwa kumpiga binti yake wa kazi kwa kutumia chuma chenye msumari, ambapo baada ya kumpiga, kutokana na kipigo hicho kimemsababishia majeraha mbalimbali binti huyo mgongoni pamoja na kichwani, na kusababisha eneo ambalo amepigwa na chuma hicho chenye msumari kuvuja damu. Lakini mvutano wa wananchi ambao wamekasirishwa na kitendo hicho, inaeleza kwamba mama huyo amekuwa na desturi ya mara kwa mara kumnyanyasa na kumpiga binti huyo ambaye yeye ni mkazi wa Sumbawanga na alikuja huku kwa ajili ya kufanya shughuli. Kwa mujibu wa binti huyo, pia tumezungumza naye, amesema kwamba ni muda sasa kama wa miaka 4 hivi anaishi na bosi wake huyo ambaye amemfanyia kitendo hicho cha kikatili.
Naitwa Hawa Saidi Sumaili wa Sumbawanga. Nilikuwa nimeenda kwa kuchota maji, nilivyomaliza likabaki dumu moja, nikawa nimezunguka kuangalia bustani, akaniita, nikaja nikabeba maji. Akasema kwa nini unachota maji na huku unacheza, unaamkaga saa ngapi, unaosha vyombo hadi usiku. Nikasema aga naamka saa 12, kwa nini unafanya hadi kazi usiku alafu unakuwa unacheza cheza? Akasema ngoja nikuonyeshe. Akachukua funguo akafunga mlango, akawa ananichapa, namwambia nisamee, ananichapa tu, akanisamee ndo akananilia, nikazani amenisamee kweli. Akaenda akachukua mfagio akanipiga nao kichwani, ukakatika ikabaki chuma pamoja na msumari, akanipiga nao kichwani ndo ikanitoboa kichwani, akawa ananichapa nao mgongoni, akanichapa nao na miguuni. Alafu akaniambia nikunje blanketi, nikakunja. Alafu ndo akaniambia nitoe godoro nje, nikatoa, nitoe na nguo nje, ndo akamtuma mama fimbo. Nikasema bado hajanisamee, ngoja nikimbilie kwa Malau. Ndo nikaruka ukuta nikakimbia kwa Malau. Ndo
Wewe unalala wapi?
Siku nyingine aga nikifanya kosa kama nilivunjaga sahani akanichapa, nikakimbia nje, ndo Malau akaja akaniombea msamaha, akaniambia niingie ndani, nikaingia ndani, lakini hajaniruhusu nilale ndani, akanipa godoro nikalala kule nyuma kibarazani siku 2 sijala na chakula.
Mara mwisho amekulipa mshahara lini?
Sikumbuki, aga anilipi mshahara, aga nakaa naye kama dadangu.
Kwani makubaliano wakati unakuja huku mlikubaliana nini?
Tulikubaliana nitakaa naye, nitakuwa nafanya naye kazi, namwangalia mtoto 30,000.
Ameshakulipa sasa?
Bado alishaacha kunilipa, nikaa nakaa naye kama dadangu.
Sasa wewe umetoka Sumbawanga, umekuja kuishi kwa ndugu ama umekuja kufanya kazi?
Nimekuja kufanya kazi.
Sasa kwa nini unasema ndugu?
Ni bosi wangu, lakini mimi aga alishasema niwe ninamuita dada. Aga nikivunja sahani au chombo chochote kile ananichapa. Naomba serikali nisaidie nisiendelee kukaa hapa, kwa sababu ataendelea tena kunipiga. Hata sasa hivi mkiondoka atanipiga, hatanisamehe.
Mamangu ninaye lakini aga sikai naye, yuko mbali na babangu.
Na baba naye?
Babangu naye yuko mbali. Kweli mimi nimechota zangu maji nikamaliza, ikabaki dumu moja, nikawa nimeenda kuangalia kule bustani, akawa ananiita, nikazungukia kwa hapo pembeni, nikaona ngoja rudi niende na maji, nikarudi nikaenda na maji, ndo akaniambia mimi nakuita unakimbia, njoo hapa. Nikaingia ndani akaniambia kwa nini aga mimi nakwambia uchote maji afu unaenda kucheza cheza huko nje. Nikamwambia sirudi tena. Akaenda nje akachukua fimbo akafunga mlango akaanza kunichapa. Alikuwa ananipiga naye hapa fimbo ikaruka pembeni, ndo akachukua hapa mfagio akanipiga nao mfagio hapa juu kakatika, ikabaki msumari, akanipiga nao mgongoni, nikainama ukanikwangua, afu akanibamiza ukutani, akachukua na hii hapa fimbo akanichoma nao kichwani, ndo nikakimbilia bafuni, akaniambia nitoke, nikatoka, akanichapa, afu akaniambia toa nguo haraka, hiyo shuka hiyo blanketi hapo itananili damu, itapaka damu, sina sabuni ya kuifulia. Nikatoa, akaondoka, akasema toa godoro nje, nikatoa godoro nje, toa nguo nje, nikatoa nguo nje, akamtuma Mo chuma nyingine. Mimi nikasema hajanisamee, ngoja nikimbie kwa Malau, nikaruka ukuta nikakimbia kwa Malau.
Binti ana asili ya uongo sana, uongo, ana uongo sana. Sasa kama simpi chakula anaishije? Anakaaje?
Lakini mbona umempiga mpaka damu imetoka?
Yaani katika hali ya kuvutana vutana, mwandishi wa habari, nimekuta anamvua mtoto wangu nguo, anamwambia panda juu yangu. Nini maana yake? Na muda huo anajua mtoto ananisumbua usiku, asubuhi nakuwa nimelala naye, nalala kidogo. Anamwambia panda nguo. Yaani kitu ambacho nimeshamkanya karibia mara mbili mara tatu.
Lakini majirani wanasema wewe uishi vizuri na huyu msichana.
Siishije jamani vizuri. Mimi ndo nakaa naye ndani ya geti. Tuna yeye akitoka nje anachota maji, siishije, anataka nimfanyaje? Siishi naye. Kwa sababu ninachokula mimi kama ni kila mida gani, kila nyama ni yeye ndo anachokula. Siishi vizuri, nifanyaje naye? Nimbebe mgongoni jamani, mwandishi wa habari. Naomba muite binti mwenyewe huyu hapa. Muite muulize kama si yani siishi vizuri nimfanyaje?
Ni mara ngapi unamtendea hivyo vitendo?
Leo ndo nimempiga hivyo kutokana na hasira, kutokana na jambo nimeshalikemea mara mbili mara tatu. Mtoto wangu mdogo alikuwa anafanya kitendo hapo, muite muulize.
Huyu binti ulimtolea wapi? Yani historia yake?
Nimemtoa Rukwa. Kuna sehemu bibi yake alikuwa amekaa analinda. Kuna jirani, huyo mama jirani akawa ameniunganisha naye. Nikamchukua nikawa nakaa naye, lakini mwisho wa siku nikapata taarifa pale bibi yake alipokuwa analinda amefanyaje? Amehamishwa na mwenye nyumba. Nikaa naye mpaka leo, na mpaka leo sina mawasiliano na ndugu yake wa aina yoyote. Ila majirani kusema sijui namuonea namfanyaje, namuoneaje. Binti, nikuulize mwandishi wa habari, binti na asubuhi anaamka anachota maji. Humu mwangu hamna sakafu chini kama unavyoona. Anafagia humu ndani, anafua nguo zake. Huyu hapa nje muite muulize kama kuna siku hata nimempa nguo yangu au nguo ya mtoto au nguo ya huyu baba humu ndani afue. Ni kufagia humu ndani, kuosha vyombo na kuchota maji. Namuonea namfanyaje?
Mshahara umlipi?
Ngoja nikwambie mwandishi wa habari. Huyu binti nilivyokaa naye miezi mitatu ya kwanza nikawa na mawasiliano na ndugu zake. Kwa makubaliano ya shilingi ngapi? Ya 30,000. Wakawa wameomba niwape kama wana mahitaji ya watoto kwenda shule. Nikawapa laki laki mara hizo mara tatu. Baada ya hapo mawasiliano akawa amekufa. Nikasema basi huyu mtoto mimi nitakaa naye kama ndugu yangu. Kutokana na mambo ya hapa na pale, mwisho wa siku akija kujirekebisha nimpeleke chuo. Sasa nimlipe nini? Kwa sababu nimeamua niishi naye kama ndugu yangu. Nikachukua maamuzi ambaye majuzi kutwa kama imepita wiki, kuna fundi mmoja hapa mbele ya geti yangu anashona nguo cherehani. Nikawa nimemuuliza hivi, unafundisha shilingi ngapi? Kana kama tukubaliane huyu binti nimpeleke aanze kujifunza pale.
Umempiga kwa kutumia nini kichwani?
Yaani katika hali ya kuvutana, mwandishi wa habari, kuna mabaki ya fimbo, kuna fimbo ile pale imekatika. Ile pale mlangoni, nyingine iko hapo nje. Katika ile hali ya kuvutana kana ng'ang'ania fimbo, ile asila ile kitendo nilikuta anafanya, nikawa nimechukua fagio nikawa nimemchapa nao.
Kichwani ndio ukamkata kichwani kabisa.
Yaani niona ule fagio umekatika. Maoleta huo fagio ulokatika.
Ni muda gani umeishi naye huyu binti?
Ni huu nadhani tumeanza kama sijui mwaka wa 3 na imani.
Sasa kwa nini ni haki yake unageuza undugu? Wewe kwani huna ndugu wengine mpaka usimpe haki yake useme kwamba unataka kwa sababu ndugu yako?
Sasa mwandishi wa habari, samahani, naomba nikuulize. Kwani hata ningesema nampa mshahara, hana kwa si, yani ningesema nampa mshahara wote pap au msaidie kitu, kwa sababu ndugu zake wameniachia, hakuna mtu anayenitafuta. Kana kama ningekubaliana mwisho wa siku anaweka hapo chini. Anavyoondoka kwangu, asiondoke kwangu kana kama nilikuwa nimekaa na mtu fulani kaondoka bila manufaa fulani. Kwa sababu mimi huwa najishusha kuna kupika keki. Nimemfundisha kupika keki lakini nikaona anashindwa kuelewa. Nikawa nimeachana na swala la keki. Kwa hiyo nikawa natafuta nitafutie chuo cha ufundi au cha ususi aendelee kujifunza.
Ulichokifanya.
Sahihi. Kwa nini wananchi wana hasira na wewe?
Na kwa nini unajificha ndani?
Sio najificha kwa sababu nimekuja hapo nje kwa sababu huyu binti tulivyovutana vutana naye, ngoja jamani, tulivyovutana vutana naye nimemwambia nenda nje, nenda nje kanawe. Cha ajabu ametoka akawa amefanyaje? Akawa ameruka ukuta. Mimi natoka huku nje nimuone, nakuta hayupo. Nashangaa ameruka ukuta. Nafungua geti nakuta yuko nyumba ya pili.
Una watoto wangapi wewe?
Watoto wawili.
Hivi mtoto wako kumzaa unaweza kumpiga kama mtoto?
Yaani ni kama hivi mwandishi wa habari, kitendo ambacho nimekuta anakifanya.
Yaani haina shida. Yaani mtoto wako unaweza, hata kama ndio kitendo alichokuwa anakifanya. Mtoto wako unaweza kumpiga kama vile ulivyompiga wewe.
Kitendo ambacho nimekuta anakifanya na kimeshajirudia, nimeshamkanya. Kweli nimepata hasira kama mzazi.
Sawa, nimekuuliza swali. Ingekuwa ni mtoto wako wa kumzaa, ungeweza kumpiga kipigo kama ulivyompiga binti?
Mpaka damu ikamtoka namna hiyo.
Mpaka damu ikamtoka.
Yaani ni katika hali ya kuvutana vutana purukushani, sijategemea mwenyewe kama nitampiga hivyo.
Dada, nimekuuliza swali.
Ndio.
Angekuwa mtoto wako wa kumzaa, ungeweza kumpiga kiasi hicho?
Ndio maana nimekwambia hivi mwandishi wa habari, ni katika hali ya kuvutana vutana. Katika hali sikutegemea mwenyewe kama nitamuumiza hivyo. Ni katika hali ya kuvutana vutana. Maana chumbani kuna sehemu kuna kingamuzi cha DSTV, ni chuma kiko pale chini. Nilipompiga na ufagio ulivyochomoka, ufagio wake nikawa nimerusha huko nje. Nikashika pale fimbo nikawa nimempiga. Na katika ile kuvutana vutana akakimbia bafuni.
Huyu si mtoto mdogo.
Ni kweli.
Sasa unasema kuvutana. Ina maana mnavutana kana kwamba huyu mtoto anapigana na wewe?
Huwa anatabia kama anamkemea, ananipokonya fimbo.
No, no. Huyu ni mtoto wa miaka mingapi huyu? Unayesema eti katika hali ya kuvutana. Hivi kweli huyu mtoto ukimuona ni yule ambaye unasema kwamba anajitahidi kutafuta namna ya kukupiga au kukufanyaje?
Kweli mwenyekiti, huwa tunavutana, wewe hapo muulize, huwa tunavutana.
No, amekupiga wapi?
Hajanipiga lakini ana tabia nikishika fimbo.
Amekung'ata wapi? Amekutupia jiwe wapi? Amekusukumia wapi? Nini kinaonyesha kwamba mlikuwa mnabishana na huyu mtoto kuvutana, kupigana?
Lakini
Hiyo ni kitu haipo mama.
labda ungemuita muulize mwenyekiti.
Uwe na huruma. Hata kama huyu mtoto angekuwa labda amekuzidi wewe umri, ungeweka gari, ungemsafirisha, hata ungefunga mlango, ungepeleka mpaka kijijini.
Yaani mwenyekiti ni kwa kitendo
Lakini sio kumpiga hivi, ungemuua ingekuwaje?
mwenyekiti, na maana kwamba kwa kitendo
Sasa hawa wananchi wako hapa nje wanataka kukuua wewe. Uko tayari tuwape ruhusa wakuue wewe kama wewe ulivyokuwa unataka kumuua huyu mtoto?
mimi sikuwa na lengo la kumuua.
Ukuwa na lengo la kumuua, haya yametokea, unasemaje?
Ndio maana ona mwenyekiti.
Unaiambiaje serikali kwa kumfanya huyu mtoto namna hiyo?
Ona mwenyekiti. Ndio maana nilivyoona nimempiga ufagio.
Hapana.
Ndio maana nilivyoona nimempiga na ufagio, ufagio umekatika.
Hapana.
Lakini sio mara ya kwanza. Kuna kipindi mtu anabebeshwa matofali, anabebeshwa matofali kutoka kule chini barabarani. Ukimuuliza, huu unabeba matofali unapeleka wapi? Akasema anapeleka nyumbani. Nani kakutuma dada? Akikazania kwamba huyu ni dada yake, kumbe sio dada yake. Kumbe akiulizwa hivyo, anakuja huyu mtoto kumwambia, huyu mama kumuuliza, leo umeulizwa nini barabarani? Anasema sijaambiwa chochote, lakini atambana mpaka aambiwe ameongea na nani ili ajue kumbe ameongea na nani. Kuna siku nimemkuta mtoto pale dukani tena amechukua soda, sio amechukua soda tofauti na ambayo ametumwa. Kufika nyumbani akarudishwa. Yule kijana wa dukani akakataa kurudisha ile soda. Akamwambia naomba upokee soda maana dadangu ataenda kunipiga. Pale pale nikamwambia twende, akikataa mimi nitafanyaje? Nitampelekea mwenyewe. Mtoto akasema a a. Pale kwa Jose mtoto akapiga magoti pale dukani akiomba ile soda, akiogopa kwamba atakuja kupigwa hapa nyumbani. Kwa hiyo huyu mama sidhani kama ameanza leo kumpiga huyu mtoto. Kwa hiyo huyu mama mnamficha huku ndani, mnamwachaje? Si atolewe nje tumuonyeshe na yeye. Amempiga mtoto akajimia kwa sababu gani? Na amempiga akamwaga damu, mnamwachaje huyu mama? Eh? Jamani, serikali tusaidie. Tusaidie maana nasikia hata mshahara wake sio ni miaka 4 hajapewa. Yeye akikaa huko ndani. Kwani unakaa mwanamke umeenda daba kweli wewe mwanamke? Umekaa huko ndani na kumpiga mtoto wa mtu hivyo. Utoke huko ndani. Na hela yake umpe leo. Miaka 4 ampe hela yake leo. Ampe hela yake leo. Tusifumbie maovu. Maana umma sio mzuri. Majirani sisi tunakaa tunajua wafanyakazi kwa sababu huyu mama angefia huko ndani.
Sisi tungekamatwa sisi majirani.
Eh? Angekufa huko ndani. Amempiga mpaka ameruka ukuta. Kwa sababu gani? Asingeweza kuruka ukuta, angemuua mtu huko ndani. Alafu mnanyamaza huko ndani kwa sababu gani? Mnamfungia huko ndani. Mnafungia maovu. Mtoeni huko ndani. Atoke huko ndani. Eh?
Ni mhalifu.
Mtoe huko ndani. Kwani amnyanyasa mtoto? Eh? Sasa afu anamweka waka mgongoni. Ukimkuta wako ameng'oka hapa pai. Anafunika huko ndani. Toka nje na wewe tukuonyeshe leo.
Yaani hivi mimi niko pale katika sehemu yangu ya kazi. Jirani yangu akanipigia simu, jamani, huyu mtoto amkimbilia kwangu, naomba uje umuone mtoto alivyopigwa. Nimeenda nimemwona ule mtoto jamani, mimi kama mwanamke haifai. Yaani huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine, amempiga mno, amemfanyia kosa gani kubwa hivyo? Ni mwizi mpaka ampige, mwili umeoza kichwani, chuma ile kabisa. Mmeiona waandishi, msaidieni mtoto jamani. Tunakuomba huyu abebe kama mhalifu mwingine jamani, sisi ni wanawake. Tunaamua kumtandika dakika 5 angetupa, tungemnyosha, yani tungempiga. Tuna hasira kwa Ajili ya mateso aliyompa mtoto wa watu. Siku nyingi tunaangalia anafanya ujenzi, mtoto anabeba ndoo za maji, yani ni guta, anabeba mpaka saa 4 usiku. Mtoto kumwangalia mikono ina baridi saa zote, hatujui anakula saa ngapi. Hawezi kufanya amna kitu kama hicho, kwa vile sio ndugu yake na hana wazazi, anasema. Kwa hiyo sisi tunaomba jamani, akishatibiwa atafutwe wazazi wake, mtoto aende kwao, wala sikae hapa. Maana ipo siku tumesema kabisa hivi hivi anavyomfanyia, kuna siku atamua amdumbukize ndani ya choo. Sasa leo hatimaye Mungu amefungua njia, yameonekana na nyie mmeyaona. Sisi yetu ni hayo, tunataka mtoto afanyiwe haki yake, apelekwe kwa wazazi wake, na mshahara na miaka 4 hajapewa. Tunaomba achukuliwe hatua. Chakula hampi kwa wakati, akija ukimpa mandazi mawili hawezi kula.
Kweli mpaka nilipomkuta kweli mtoto kweli mpaka machozi imetoka. Nilipomuona nilipopigwa hivyo. Na kuna siku huyu mtoto amekuja hapo kwa akaniomba shoka, nikamwambia napeleka hapo shoka. Akaniambia dada ananiomba shoka, anakimbia kama pikipiki. Ni kuna siku nikamuuliza, wewe mtoto huyu mama ni nani kwako? Akaniambia ni dada yangu. Akaniambia ni dada yangu. Kweli nikamwambia eh, kumbe ni dada ya kasi, kumbe ndio anamfanya hivi namna hii. Angekuwa ni mtoto wake kweli angefanya namna hiyo kwa kweli. Mtoto kweli mdogo hivi anampiga na chuma. Yo jamani, roho imeuma jamani. Kweli angetoka hata tumpige hata mara moja moja, hata kila moja ampige moja. Kweli moyo ingefunguka.
Huyu binti amepigwa na bosi wake. Baada ya hapo akaona kama atauawa, akaruka ukuta, akaenda kwa jirani pale kwa mama Lau. Ndo mama Lau akatuma mtoto wake aje atuite tuje tumuone huyo msichana. Na sisi tukatoka kweli mbio mbio, kwa sababu hili jambo nilikuwa naliona mbele. Nilishaongea, jamani, tumfuateni huyu mama, mbona kama huyu mtoto anateseka? Mama Lau ni jirani yake na wanaelewana. Umesikia eh? Mama Lau ni jirani na wanaelewana. Nikamwambia mama Lau, hebu nenda kamwambia yule mama kitu anachomfanyia huyu mtoto sio sawa. Huyu mtoto akija pale dukani, mtoto lapa jamani, la mbaba sijui mzee wa umri gani huko, likubwa limetoboka. Nikasema jamani, huyu mama ameshindwa kumnunulia mtoto yebo la 5,000 hata lapa la 2,000. Nikuuliza watu wanasema mama Jaya, tufanyeje sasa? Tufanyeje? Akija dukani ananunua maandazi ya 100 hizi mbili. Nikamwambia maisani, jamani, ili andazi mimi mtoto wangu hata nikimpa mawili hashibi. Huyu msichana mkubwa hivi anashiba? Hawa nani anapeleka kwangu dada? Tunamuongeza mandazi, anaweka mfukoni, mengine anashikilia. Anakula wakati anatumwa maji bombani.
Ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Olkungu, kata ya Terati. Nimepokea simu saa 3 ya tukio hili la mama kumjeruhi mtoto kwa kumpiga. Nimefika hapa na nimemuona mtoto kweli, hata na ninyi wenyewe nafikiri mmemuona jinsi alivyopigwa. Kitendo hiki ni kibaya sana, na jinsi mama anavyojieleza kwamba mtoto amekuwa mkosaji, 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 anajua alikomtoa huyu mtoto. Angemrudisha au angetuita sisi viongozi kama kuna namna fulani ambaye angehitaji ushirikiano, angemuita balozi wa shina, angemueleza tatizo la mtoto kama imekuwa ni matatizo ya kujirudia, balozi angejua namna ya kufanya, na kama anaye balozi atashindwa nini cha kufanya, ataniita mimi, tutamwamuru amsafirishe mtoto alikomtoa. Lakini kwa kipigo cha namna hii, kwa kweli, ndugu mwandishi wa habari, ni kipigo ambacho ni kibaya sana, haifai, haikubaliki kwenye jamii. Na ndio maana unaona sasa hao wamama wanalalamika sana, wanataka wachukue sheria mkononi, kitu ambacho pia bado ni kosa. Na hiki kitendo ninakilaani sana. Bosi wake anasema kwamba amemtoa Sumbawanga. Amemtoa Sumbawanga, ameeleza mlolongo mrefu sana kuhusu jinsi alivyompata huyu binti, na anadai kwamba sasa anapojaribu kuwatafuta wale ambayo walimtafutia yeye hawapati kwenye mawasiliano. Lakini kutokupata kwenye mawasiliano sio sababu ya kuendelea kukaa naye hapa ikiwa anaona ya kwamba hamfai kwenye eneo lake la kazi. Angemrudisha, anajua kijijini alikomtoa, angemrudisha huko. Sheria ifuate kwenye mkondo wake. Tunasubiri sasa hivi jeshi la polisi wafike, tumchukue mtoto na huyu mama afikishwe polisi, alafu sheria itatafsiri jinsi alivyofanya huyu mama na haki ya mtoto itapatikana. Mimi ninaiamini serikali itachukua hatua yake ya kuhakikisha kwamba haki ya mtoto imepatikana. Hata wewe mwandishi wa habari, kweli hicho kipigo ni cha kumweka mwanao uliomzaa kabisa kwa akili yako kweli? Hiyo ni kitu haifai. Amempiga tu kwa sababu ameona labda sio wa kwake, hajamzaa, hajafanyaje. Kwa hiyo akaamua kumpiga kwa namna hiyo. Na hii ni kipigo ambacho kwa kweli inaashiria indicator ya kifo. Kama huyu mtoto sio ameruka ukuta, ingekuwaje?
Tusimruhusu shetani aweze kutuingiza kwenye nini?
Kwenye majaribu. Huyu tayari amekwisha kuingia kwenye majaribu. Tunajua kabisa wamama mna uchungu, hata na si wa baba tuna uchungu, lakini uchungu ule usiwe wa kupitiliza mpaka na sisi tukaweza kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaribu kuongea na wakuu wa usalama, gari liko mbali. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawaomba usigune dada yangu, taarifa ndio nakupa na ndio taarifa ambayo tulikuwa tunaendelea kufanya hapo ndani. Sisi tulikuwa tunawaomba shusheni pressure. Mwenyekiti yuko hapa, hata sisi hili tukio tunalikemea na tunalilaani. Kama na nyinyi wamama mnavyopasa sauti, hata nasi tunapaza sauti. Kwa hiyo tunawaomba sisi huyu mtoto kwanza akapate huduma. Tunavyozidi kukaa na huyu mtoto hapa, yawezekana ile chuma imemwathiri wapi? Kichwani. Sawa jamani? Na huyu mtoto ili kupata huduma lazima apitie kituo cha polisi, aandike nini? Apate PO3 na maelezo. Na maelezo lazima tuende na mtuhumiwa. Si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe basi kwa hili tukio, kwa sababu gari la polisi liko mbali, tangia saa nyingi tulikuwa tunahangaika kupigia gari la polisi. Sisi tusiwe kama wapumbavu. Naomba nikisema hivyo msinisamee. Biblia inasema hasira ukaa kifuani kwa nani? Kwa hiyo sisi tusiwe kama wapumbavu. Huyu mwenzetu ameshachukua hasira ya kipumbavu, ameshafanya tukio ambalo limetokea. Sisi tuwe wastaarabu, tuwaamini viongozi, tuwaamini na waandishi wa habari kwamba hichi kitu hakina tena, hakiwezi tena kurudi nyuma, kitaenda mbele kama na nyinyi wananchi tunavyochukia matukio kama nini? Kama haya. Kwa hiyo tunaombeni basi tusifanye fujo yoyote, tumtoe huyu mtoto na huyu mama akapate PO3, apate matibabu, kwa maana hatujui ameumia kiasi gani. Ile chuma ilikuwa na msumari, ina ncha imeingia kichwani. Ukimfungua huku mgongoni pia na majeraha ya kutosha. Yawezekana tunavyozidi kukaa hapa, tunavyopiga kelele, ni mengine mazito zaidi akafanyaje? Yakatokea. Kwa hiyo mimi ni wasii wananchi wenzangu, hata sisi tuna hasira, tuna uchungu, lakini ni wasii. Tusiruhusu uchungu uweze tena tukafanya vitu vingine ambavyo havina maana yote. Niwaombe tumtoe mtoto, tumtoe na huyu mama ili akaandika maelezo huko huko kituoni, ili mtoto aweze kufuatiwa nini? Huduma.